Karibuni kituo cha uwekezaji. Kwa jina naitwa Anna Limo, ni kaimu mkurugenzi huduma kwa wawekezaji. Tupo katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma. Kama ambavyo mnaona, kituo kimeanza kuhudumia wadau wa uwekezaji na wananchi kwa ujumla wanakaribishwa kufika kituo cha uwekezaji ili kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uwekezaji. Maadhimisho haya ya wiki ya utumishi wa umma tumeanza tangu tarehe 16 na tunatarajia kuwepo hapa kutoa huduma hizo mpaka tarehe 23. Na huduma ambazo zinapatikana hapa, wananchi wote wanakaribishwa kuja kupata elimu mbalimbali kuhusu masuala ya uwekezaji, lakini pia tutajikita zaidi katika kuwaelewesha namna mbalimbali za kuweza kupata vibali na leseni mbalimbali ambazo zinatolewa chini ya kituo cha Mahala Pamoja. Lakini pia serikali kiujumla kupitia kituo cha uwekezaji na wadau wa taasisi ambazo zipo chini ya kitengo cha huduma za mahali pamoja kipo hapa kuelezea maboresho mbalimbali ambayo serikali inayafanya katika kurahisisha upatikanaji wa utoaji huduma mbalimbali zinazohitajika na wafanyabiashara na wawekezaji pia. Mbali na hiyo, tunatoa maelezo mbalimbali ya upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji na jinsi ambavyo wawekezaji wa ndani na wale wa nje wanatakiwa kufanya utaratibu gani ili kuweza kupata maeneo hayo. Lakini pia tunaelezea fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo zipo hapa nchini. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wa uwekezaji kuweza kufika, kujua fursa zilizopo, kujua miradi ya kipaumbele ambayo nchi inatafuta wabia, lakini pia inatafuta wawekezaji wa ndani na wa nje kuweza kushirikiana na serikali katika kutekeleza miradi hiyo.
Kwa jina naitwa Faraja Mgwabati. Mimi ni consultant wa wawekezaji na jihusisha na kutoa huduma za ushauri kwa wawekezaji. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafanya kazi kwa karibu na kituo cha uwekezaji. Kwa kweli ukiangalia katika miaka miwili iliyopita na zamani kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, hasa baada ya kuanza kutumika kwa mfumo wa online. Sasa hivi mwekezaji anaweza akasajili mradi wake kwa kupitia mfumo online ambao kuanzia mwanzo unapo apply unaona progress ya application yako, na muda ukilinganisha zamani na sasa muda umepungua sana. Umepungua sana na approval zinafanyika kwa haraka kwa sababu ya mfumo.
Mimi naitwa Venkatesh Rokam, nimetoka kampuni ya Blue Sky. As you can see my ID card, Blue Sky International Mining and Exploration Limited. We are located in BBTT Road, Dar es Salaam, Tanzania. So what makes me to come here at TIC is I would like to know the upgradation of the status of TIC, and we would like to join in as a member of family member of TIC also. So I came, I met Miss Daima. Yeah, she was the one explained me in a very excellent way, and I understand everything. Thanks to team of TIC to be here today, and I was understood. I would like to bring my director also here. His name is Mr. Rizwan Ahmed. He's an Indian. So he is the one and only one director for the Blue Sky International Mining and Exploration Limited. Thank you.
Mimi naitwa Ita Godwin Swai, ni consultant nayejitegemea na kampuni ya Vision Promoters ambayo inafanya kazi za promotion mbalimbali, consultancies. Kwa kweli miradi yangu ambayo nilikuwa naileta hapa ya uwekezaji zaidi ya asilimia 96 yote inafanya kazi, na mradi wa kuringia kabisa ni majengo ya demu yaliyoko Makumbusho ambayo ni ushahidi wa nchi nzima. Na kampuni zaidi ya 100 nimezileta hapa na nimesema asilimia 96 wamekuwa wanafaidi huduma za ndani. Na mimi natoa elimu, nijitolea mwenyewe kuipromote TIC kuwaelewesha Tanzania. Walikuwa wanajua tu ni wawekezaji wa ndani, wa nje, sorry. Kumbe ni wa ndani na wa nje. Na haswa mimi kipekee napenda kuwakumbusha Watanzania, kituo hiki ni kwa Watanzania kwanza, ndio wageni wanakuja. Tofauti Na uelewa wa wengi walikuwa wanajua ni cha wageni. Kwa hiyo mimi naendelea kutoa sifa nyingi ambazo zinaonyesha kwamba kituo hiki kweli kwanza ni cha Watanzania na kunufaisha Watanzania. Natoa wito kwa Watanzania wenzangu, wale wawekezaji wa ndani waendelee kuamini kwamba hiki kituo ni kwa ajili yao, sio kwa ajili ya wageni tu, tofauti na ambao watu walikuwa wanaamini ni cha wageni.